Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linamtafuta mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Sky Kalingo mwenye umri wa miaka 22, mkazi wa Rubungo, wilaya Mvomero mkoani Morogoro, kwa tuhuma za kumuua kwa kumchoma na kisu rafiki yake Elisha Lengai mwenye umri wa miaka 29, huku chanzo kitajwa kuwa kuibuka ugomvi baina yao wakati akisherehekea sikukuu ya Krismasi. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Morogoro SACP Alex Mkama amesema wawili hao walikosana kauli wakati wakisherehekea sikukuu hiyo, jambo ambalo likamlazimu mtuhumiwa kuchomoa kisu na kumchoma marehemu kwenye nyonga na kusababisha kifo chake. RPC Mkama amesema kuwa baada ya kutokea kwa tukio hilo, mtuhumiwa alikimbia kusikojulikana, ambapo kwa sasa anaendelea kutafutwa. Kutoka hapa mkoani Morogoro, hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Kwa mkoa wa Morogoro, kipindi hiki cha sikukuu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kusherehekea vizuri, kwa maana kwamba hatukuwa na matukio mengi ya uhalifu au uvunjifu wa amani. Kwa hiyo wananchi wengi walielewa wito ambao ulitolewa kabla, lakini pia na doria zetu zilisaidia kuimarisha hali ya usalama. Hata hivyo, kuna baadhi ya matukio tu machache ambayo yametokea kipindi hiki. Kuna tukio moja la mauaji ambalo lilitokea siku ya Christmas, ambako vijana wawili wenyewe walipigana, vijana wa Kimasai, na kwa bahati mbaya mmoja wapo alifariki kwa kuchomwa sime. Yeye huyu anaitwa Elisha Kimaisi Lengai, ana umri wa miaka 29. Aliuawa na mtu anaitwa Skanyi Kipindo Kagiro, naye ni kijana mwenzie, ana miaka 22. Kwa hiyo hawa katika hali ya kusherehekea ikatokea wamepigana, wamekosana, wamepigana, na mwenzio kwenye kujihami basi akamchoma na kisu na akaa amefariki. Hili tukio limetokea huko kata ya Rubungo, wilaya ya Mvomero, mkoa huu wa Morogoro. Lakini pia kulikuwa na tukio la ajali ya moto ambapo nyumba moja ya mtumishi wa mahakama anaitwa Happy Mlemani mwenye miaka 52, yeye nyumba yake ilishika moto na kuteketeza sehemu ya nyumba hiyo. Lakini tunashukuru Mungu kwamba hakuna madhara kwa binadamu yaliyotokea, na thamani ya mali ambayo imeharibiwa pale bado wanaendelea kufanya tathmini. Kumekuwa na tukio la kifo cha mtoto mmoja ambaye alikufa maji. Kulikuwa na usalama kidogo wa mtoto. Mtoto huyu anaitwa Baraka Maheme, umri wa mwaka mmoja. Yeye ni mwenyeji wa huko Mchombe, kata ya Mchombe. Hii ni wilaya ya Kilombero. Kwa hiyo mtoto huyu yeye alidumbukia kwenye kisima cha maji na akaa amepoteza maisha.